Kaster Ngonyani amesema watuhumiwa wamekamatwa kwa makosa ya kujihusisha na matukio mbalimbali ya uporaji na unyang'anyi hasa nyakati za usiku.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi pamoja na jamii katika kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kufanya operesheni, misako, doria na kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi kwa makundi mbalimbali hususani wanafunzi na jamii kwa ujumla. Kwa kipindi cha mwezi Julai 2024 tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 134. Kati ya watuhumiwa 20 wamekamatwa wakijihusisha na matukio ya kiuhalifu, unyang'anyi, uporaji hasa nyakati za usiku, na wamekutwa wakiwa na mali zizaniwazo kuwa ni za wizi ambazo ni televisheni moja aina ya Rising, nondo, lola 7, mali ya ujenzi wa mradi wa maji Shanwe, redio sabufa aina ya Aboda yenye Twitter 2, pikipiki ya Sun LG MC 492 BRD aina ya Fecos MC 278 EFF aina ya TVS na gari moja aina ya Isuzu.
Aidha, Ngonyani amesema kuwa jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 14 wakijihusisha katika matukio ya mauaji yaliyotokea nyakati tofauti na watuhumiwa wawili kwa kosa la kupatikana na noti bandia.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kukamata watuhumiwa 14 wakijihusisha katika matukio ya mauaji yaliyotokana kwa nyakati tofauti. Pia watuhumiwa 23 wamekamatwa wakiwa na pombe ya moshi kiasi cha lita 156 na mitambo mmoja wa kutengenezea pombe haramu ya moshi, na watuhumiwa 27 wakiwa wamekamatwa wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi debe moja na kete 441. Vile vile watuhumiwa 40 wamekamatwa nyakati tofauti kwa kosa la kuingia nchini bila kuwa na kibali na wamekabidhiwa kwenye idara ya uhamiaji kwa hatua za kisheria. Vile vile watuhumiwa watano wamekamatwa na nyara za serikali ikiwemo jino moja izani wao kuwa la mnyama aina ya kiboko pamoja na nyama poli vipande 16. Watuhumiwa watatu wamekamatwa kwa wizi wa mifugo ya ng'ombe 10 wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 10 na watuhumiwa wawili kwa kosa la kupatikana na noti bandia.
Nikiarifu Sauti ya Katavi, mimi ni Beni Gadau.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.